Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa ulinzi, asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu pekee unayestahili kuabudiwa, kutukuzwa. Pokea sifa Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa Mfalme wa amani, pokea sifa Simba wa Yuda. Hakuna Mungu zaidi yako. Sante Baba kwa kutukutanisha tena siku ya leo na muda huu kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Baba, na achia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari ipite katika masikio ya kila mmoja, nafsi ya kila mmoja, roho yake ikamtakase na ufahamu wake pia, ikamsafishe, ikamweke tayari kwa ajili ya neno ulioliandaa siku ya leo, ambacho ni chakula kwa ajili ya nafsi na roho zao, wakazidi kujengeka, wakazidi kuandaliwa kwa ajili ya parapanda. Asante Baba, nakushukuru. Hata mimi mtumwa wako niko tayari pia. Bwana Yesu, naomba unitumie kwa kuwa ni chombo chako, ukaseme na watoto wako, ukawafundishe, ukawalishe chakula ulichoandalia siku ya leo. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, rada zote, minara yote, network, antena, darubini zote, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Na udondosha chini ufalme wa giza, ninauinua ufalme wa nuru utawale kwa kila mmoja mmoja. Nafunga giza lina mamlaka ndani yetu, naachia nuru yako ikatawale katika maisha yetu na ya maisha ya kila mmoja mmoja. Sante Baba, nafuta laana zote zilizoachiliwa kwa vinywa vya wachawi, kwa vinywa vya adui siku ya leo kinyume nasi, nazitengua hizo laana na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Nabariki vyakula na vinywaji vyote siku ya leo tunavyovila na kuvinywa, ninavitakasa kwa damu yako ya thamani. Tunaomba Baba siku ya leo tuanze pamoja na wewe, na lakini hata tunapoenda kumaliza siku yetu ya leo tuimalize pamoja na wewe, Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Baba, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema ongezeko la utendaji kazi kwa kanisa la Bwana. Ongezeko la utendaji kazi kwa kanisa la Bwana. Tutasoma kitabu kitakatifu Luka sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 12. Luka sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 12. Somo linasema ongezeko la utendaji kazi kwa kanisa la Bwana. Ninasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kwa hivyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Sasa nendeni, fahamuni kwamba ninawatuma ninyi kama kondoo wanaokwenda kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, mkoba wala viatu, msimsalimu mtu yeyote njiani. Mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza wasalimuni hivi, amani iwe katika nyumba hii. Kama akiwako mpenda amani, amani yenu itakaa naye, la sivyo itawarudieni. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa wanavyowapeni, maana mfanyakazi anastahili mshahara wake. Msiende mara nyumba hii mara nyumba ile. Kama mkifika mji fulani na watu akiwakaribisha, kuleni wanavyowapeni, ponyeni wagonjwa walioko huko, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia kwenu. Lakini mkiingia katika mji wowote wasipowakaribisheni, tokeni nanyi mpitapo katika barabara zao semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyoshikamana na miguu yetu tunayapangusa dhidi yenu, lakini jueni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hakika nawaambieni, siku ile mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile ya watu wa Sodoma. Narudia tena, Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kwa hivyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Sasa nendeni, fahamuni kwamba ninawatuma nyinyi kama kondoo wanaokwenda kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, mkoba wala viatu, msimsalimu mtu yeyote njiani. Mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza wasalimuni hivi, amani iwe katika nyumba hii. Kama akiwako mpenda amani, amani yenu itakaa naye, la sivyo itawarudieni. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa wanavyowapeni, maana mfanyakazi anastahili mshahara wake. Msiende mara nyumba hii mara nyumba ile. Kama mkifika mji fulani na watu wakiwakaribisha, kuleni wanavyowapeni, ponyeni wagonjwa walioko huko, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia kwenu. Lakini mkiingia katika mji wowote wasipowakaribisheni, tokeni nanyi mpitapo katika barabara zao semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyoshikamana na miguu yetu tunayapangusa dhidi yenu, lakini jueni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hakika nawaambieni, siku ile mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile ya watu wa Sodoma. Somo letu la leo linasema ongezeko la utendaji kazi kwa kanisa la Bwana. Tunaona haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyasema. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyazungumza. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyaongea. Tunaona hivi vitabu vinne, tunaona Mathayo, tunaona Luka, tunaona Yohana na Marko. Ni vitabu ambavyo vinamwongelea Yesu, kazi alizofanya duniani, utendaji kazi wake. Ni Yesu mwenyewe alikuwa akifanya kazi hapa duniani, kile kipindi ambacho Yesu alikuwepo duniani mpaka alipoenda kusulubiwa. Lakini sasa huyu Yesu yuko hai, anaishi, anaendelea kutenda kazi pamoja na sisi watumwa wake, watumishi wake, pamoja na sisi watenda kazi wake. Yupo, anaishi na anafanya kazi nasi. Kwa hiyo tunaambiwa mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana akawaambia mavuno ni mengi, lakini wavunaji au wanaotakiwa kuvuna ni wachache. Na ndivyo Bwana anatuambia kwa sasa, wakati huu, nabii wetu huu wa mwisho ambao tunasubiria parapanda ipigwe muda wowote kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Tunaambiwa mavuno ni mengi. Bwana akiangalia anaona mavuno bado ni mengi, maeneo ni mengi, watu bado hawajafikiwa na wokovu, bado hawajaingia ufalme wa mbinguni, ambao hawa mimi na wewe tunatakiwa tuwafikie. Angalia, Yesu aliwaambia mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kwa hivyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Sisi wanadamu tunajulikana ni shamba la Mungu. Ndio maana dhambi ilipoingia katika hasara ambayo ufalme wa mbinguni uliupata, ni Mungu kupoteza shamba lake, Mungu kupoteza watenda kazi wake, Mungu kupoteza makazi yake, kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu. Ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, Mungu alipoteza shamba lake, alipoteza hekalu lake, na ndio maana Mungu akaamua arudi tena, aje tena ili atukomboe pale msalabani, arudishe hekalu lake, arudishe shamba lake, aturudishe sisi watenda kazi wake. Lakini kwa wakati huu ambao tunasubiria parapanda, kipindi hiki cha mavuno, Bwana anasema wavunaji ni wachache, lakini mavuno ni mengi. Alafu hapa anasema mwombeni mwenye shamba. Huyu mwenye shamba ni nani? Ni yeye Bwana. Tumwombe Bwana ambaye ndiye mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Hawa wavunaji ni wakina nani? Ni Roho Mtakatifu, Bwana wa mavuno, ambaye anavuna mavuno Anavuna hizi nafsi zimrudie Yesu, ziingie ufalme wa mbinguni. Angalia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Tunaambiwa tumwombe huyu Bwana wa mavuno, tumwombe huyu mwenye shamba ambaye ni Yesu, ili awaongeze watenda kazi wake wengi, ili hao watendakazi wake wengi kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Bwana wa mavuno apate kuwahubiria watu, apate kuwafikia watu, apate kuvuna mavuno. Wengi wahubiriwe habari njema za ufalme wa mbinguni, wamrudie huyu Yesu. Ombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Tumwombe Bwana atume, aongeze Roho Mtakatifu, wengi wampokee Roho Mtakatifu, ili huyu Roho Mtakatifu Bwana wa mavuno apate kuvuna wengi, wapate kuingia ufalme wa mbinguni. Angalia kama sasa hiki ni kipindi ambacho Bwana anasema tuwafikie watu maeneo mengi. Ndio maana somo la leo linasema ongezeko la utendaji kazi. Mungu anaona tunatenda kazi, lakini tunaambiwa tuongeze zaidi ya pale tulipofanya kazi. Angalia kama sasa Bwana ananiambia kimbia, fanya kazi kwa kukimbia, sio kwa kutembea, kwa kukimbia, tena kwa spidi, kwa sababu muda umebaki mchache. Lakini nikiangalia bado mavuno mengi hayajafikiwa. Wengi wanatakiwa waingie ufalme wa mbinguni. Ndio maana tukatoa wito vitabu hivi vigaiwe zaidi masokoni, maeneo ambayo wengi kondoo wengi, mavuno mengi yapo huko masokoni, kwenye minada, kila mahali. Piteni mitaani, kwenye mikusanyiko ya watu, kwenye misiba huko, piteni huko. Ndio wakati mzuri, watu wana huzuni kwamba mwenzao ameondoka, amemaliza safari yake, ndiko mkawahubiria huko kwamba yeye amemaliza, wewe je? Utakapotokea na wewe unamaliza, lazima utengeneze kabla hujamaliza, maana kuzimu ipo na mbingu ipo pia. Ndio maana tunagawa vitabu misibani, kwenye minada, kwenye masoko, tupeleke huko zaidi. Kuna mmoja alinifurahisha sana, yupo Mwanza Nata, aliomba vitabu tukamtumia juzi. Tulisema hebu tumtumie vitabu 500 tu tumpime kwanza utendakazi wake, maana huwezi kwa mara ya kwanza ukamtumia mtu vitabu vingi, tuone utendakazi wake. Tulituma vitabu 500, lakini katika vile vitabu amefika stendi kwenda kupokea vitabu, anasema nimefika pale stendi Nata, nimekuta watu ni wengi wengi wengi, sokoni wamejaa wengi. Nilichofanya nikafungua lile box nikaanza kuvigawa pale pale. Anasema pale pale vitabu viliisha. Akasema bado mavuno ni mengi, tunahitaji tuwafikie, ndo kwanza hata soko sijalimaliza. Na jana juzi hiyo hiyo alivyoleta taarifa, alitupa taarifa usiku, tukatuma vitabu 1000 tukamwongezea ili akamalizie wale waliobaki. Mpaka hapa tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo tunatakiwa tukimbie. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ambaye mtenda kazi ni wewe unayenisikia, mtenda kazi ni mimi ninayeongea. Sisi wote ni watenda kazi wa Yesu, ni askari wa Yesu, ni mabalozi wa Yesu, ni wawakilishi wa Yesu tuishio hapa duniani au taifa takatifu. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona wengi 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 wanatakiwa kufikiwa. Angalia kama Malawi tuliwatumia vitabu, wamevipokea, wamegawa makanisani sawa, lakini wamepita masokoni, watu wanagombania vitabu. Wanatuambia hata hivi vitabu mlivyotuma 1000 vimeshaisha, bado masoko ni mengi na maeneo ni mengi, tunahitaji tuyafikie. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona mavuno ni mengi, wanaotakiwa kufikiwa ni wengi wengi wengi, wanatakiwa wafikiwe. Angalia kama mliopo Dar es Salaam, Tungepata watu ambao wanajitoa wanaenda masokoni huko, soko la Mwenge, Kariakoo, Tegeta, Buguruni, masoko ni mengi, wengine vituo vya daladala. Hawa ni kondoo, wanatakiwa hawa pia waingie ufalme wa mbinguni. Hata huku pia tunatakiwa tuwafikie, tukasambaze vitabu. Unaposambaza vitabu hivi unajenga hazina yako mbinguni. Umemfanyia Yesu kazi, tumemfanyia Yesu kazi. Sisi wote tupo shambani, tunafanya kazi katika shamba la Bwana. Hivyo Bwana anataka tuongeze ongezeko la watenda kazi. Ewe mtenda kazi uliyelala, nafanya kazi kwa kutembea, kwa kujivuta, huu sio wakati wa kujivuta. Angalia eneo lako unaloishi, alafu angalia ni wangapi wameingia ufalme wa mbinguni. Ukipata majibu hautalala, utakimbia kwa kufanya kazi ya Bwana. Bwana anataka ongezeko liongezeke zaidi la watenda kazi wake katika kumvunia mavuno. Angalia hapa nasema mavuno ni mengi, nikiangalia mavuno bado ni mengi, wengi hawajafikiwa na habari njema za ufalme wa mbinguni. Lakini nikiangalia watenda kazi wanaotenda ni wachache. Angalia hata makanisa mengine sasa wameacha hata kuwasalisha watu sala ya toba, hata kuambia watu tubuni, tengenezeni na Yesu, ishini maisha masafi matakatifu, parapanda imekaribia. Wameacha. Lakini mbingu inajua kwamba mavuno ni mengi, ni wakati wa mavuno sasa. Bwana wa mavuno anafanya kazi, ambaye ni Roho Mtakatifu, kuvuna mavuno ya Bwana. Angalia hapa tunaambiwa sasa, nendeni fahamuni kwamba ninawatuma nyinyi kama kondoo wanaokwenda kati ya mbwa mwitu. Bwana anajua kwamba huko tunakoenda kuvuna mavuno, tunaenda kuvuna mavuno sawa. Kuna wengine ambao watapinga hiyo injili unayoipeleka, kwa sababu ufalme wa mbinguni umeandikiwa kwa wote wauingie, lakini si wote watakaoingia. Ni wale tu walio tayari kuingia watauingia. Waliofungua mioyo yao wakamkubali huyu Yesu watauingia, kwa kuwa hakuna atakayeingia ufalme wa mbinguni pasipo kumkiri Yesu, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wapo watakaopelekewa injili watahubiriwa, lakini mioyo yao itakuwa migumu. Wapo watakaoikataa, watakataa nuru, watang'ang'ana na giza. Lakini tunaambiwa wapo wengine ambao watapinga kabisa hata hii injili ya utakatifu. Ndio maana tunaambiwa mnatumwa mkiwa kama kondoo aliye katikati ya mbwa mwitu, kwa sababu Bwana anajua tupo duniani, adui yupo pia, wawakilishi wa adui wapo pia, lakini tunaambiwa tusiogope, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Walio pamoja na sisi ni wengi, ambao ni jeshi la ufalme wa mbinguni kuliko jeshi la adui ni dogo. Hivyo Bwana anataka wafanya kazi wake tusimame, tufanye kazi yake, tumkusanyie mavuno, tupite maeneo mengi mengi mengi, ili wengi wapate kumrudia Yesu. Angalia, tunaambiwa hiki ni kipindi ambacho Bwana anasema ponyeni wagonjwa walioko huko, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia kwenu. Hiki ni kipindi cha kuponya wagonjwa, kwa sababu wengi wao wamefungwa. Kwa hiyo tunapowafungua tunawahubiria na habari njema kwamba huyu aliyekufungua ndiye mwenye ufalme wa mbinguni, ndiye Yesu aliye hai, mpokee yeye ili uingie ufalme wake wa mbinguni, usiende motoni. Mtu akiona ameponywa, amefunguliwa, anamwamini huyu Yesu, anampokea huyu Yesu, anaingia huu ufalme wa mbinguni, nafsi yake inakuwa imekombolewa. Ponyeni wagonjwa, fungueni wafungwa, waleteni wengi kwangu.
Hubirini kila mahali, masokoni huko, waambieni watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watubu kwa maana ufalme wa mbinguni tayari tunauishi sasa, umekaribia, umeshaingia, tunauishi na unakusanya kondoo wa Bwana. Lakini hapa tunaambiwa, lakini mkiingia katika mji wowote, wasipowakaribisheni, tokeni nanyi mpitapo katika barabara zao semeni. Kwa wale wa mwilini wanaweza wakalielewa hili kwamba mkiingia katika mji wowote, wasipowakaribisheni, tokeni nanyi mpitapo katika barabara zao semeni. Bwana alikuwa anafundisha, lakini alikuwa yuko kiroho zaidi. Ndio maana neno la Mungu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu linakuwa ni gumu kulielewa. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye mfariji wetu, ndiye kiongozi wetu, ni mwalimu mzuri, anatufundisha, anatuchambulia hili neno katika ulimwengu wa roho. Bwana alikuwa anamaanisha nini? Hebu tuangalie hapa. Lakini mkiingia katika mji wowote, wasipowakaribisheni, tokeni nanyi mpitapo katika barabara za usemeni. Hapa Bwana alikuwa anamaanisha mkiingia katika miji yoyote, alikuwa anamaanisha kwetu sisi wanadamu. Unapomwendea mtu umempelekea habari njema, asipokukaribisha, asipokuamini, asipokubali, ndio Mungu alikuwa anamaanisha hivi. Akumaanisha mji kama mji unavyojulikana mji kama mji, bali ni watu. Mnapowaendea watu wa mji ule, unapomwendea mtu wa mji ule, unapomwendea fulani, asipokukaribisha, asipokuamini, asipompokea huyu Yesu, wewe umetenda kazi yako, mbingu ina rekodi, ulifanya kazi ya Bwana, umefanya kazi ya Bwana, mbingu ina rekodi. Tunaambiwa hapa, hata mavumbi ya mji wenu yaliyoshikamana na miguu yetu tunayapangusa dhidi yenu, lakini jueni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wasipowakaribisha, mnaenda kuwahubiria, mnawapelekea habari njema. Wasipowakaribisha, kung'uteni mavumbi, yatakuwa ushahidi siku ile ya hukumu. Neno la Mungu liliwajilia, nuru ilikujilia, wokovu ulikujilia, lakini ulifunga moyo wako, uliukataa. Angalia hapa, Bwana anasema itakuweje siku hiyo? Hakika nawaambieni, siku ile ya hukumu, mji huo au mtu huyo atapata adhabu kubwa kuliko ya watu wa Sodoma. Angalia, watu wa Sodoma wanasubiria adhabu kubwa, lakini Bwana anasema hawa ambao wokovu uliwafikia, neno la Mungu liliwafikia, injili ya uhai iliwafikia, wakaikataa, adhabu yao itakuwa ni kubwa kuliko wale wa Sodoma. Sasa Bwana anatutaka nini sisi watenda kazi wake? Anataka tuongezeke zaidi, tufanye kazi zaidi. Angalia kama mikoa kadhaa, nilikuwa naangalia ramani ya Tanzania. Katika ramani hii ya Tanzania nikaona mikoa mingi tumeshaifikia, lakini kuna mikoa kadhaa ambayo bado neno halijafika. Hivi ni kweli Bukoba huko hamna watu? Kuna mtu ananitumia audio kila siku. Bukoba ndugu zetu, Bukoba ndugu zetu, Bukoba ndugu zetu, maana huyu yupo nje, hayupo huko Bukoba, ila anahuzunika anapoona mikoa mingine nuru imeingia, watu wanakimbilia wokovu, lakini anasema wako wapi ndugu zangu wa Bukoba, wako wapi? Mliopo Singida mpo wapi? Mliopo Moshi mpo wapi? Mliopo Morogoro mpo wapi? Na maeneo mengine mengi, hata huko mavuno ni mengi. Bwana anakutaka wewe mtenda kazi uamke sasa ukamfanyie kazi yake. Piteni kila mahali, wahubirini watu habari njema, waambieni watu watubu, watengeneze.
Parapanda imekaribia. Mnaona aibu, hamwezi kuongea, pelekeni vitabu. Bwana atajipigania mwenyewe kupitia kitabu. Atakapokishika kitabu kile kina sala ya toba, kitamuongoza, atatubu mtu huyu, atatengeneza na Yesu. Jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Huu ni wakati ambao inabidi tufanye kazi kwa kukimbia, sio kwa kutembea tena. Kukimbia kwa sababu muda umekwisha. Huu ni wakati ambao tunatakiwa tuendelee kumtolea Bwana kama hatukuwahi kumtolea, ili kwa huu muda mfupi tuweze kufikia wengi. Angalia Malawi, wametuambia vitabu hivi vya Kiingereza vinapokelewa sana, ni lugha ya Kiingereza tunayoongea huko, lakini kuna hii lugha nyingine ambayo hii ni lugha ambao wote wanaiongea pia, na hasa vijijini. Tunaomba na hii lugha Malawi tupate vitabu kwa lugha hii pia. Ndugu zetu vijijini kule ambao Kiingereza wakijui, hata hawa pia tupate kuwafikia, tuwapelekee neno la Mungu kule, ili hizi nafsi zikombolewe. Angalia hawa watenda kazi ambao wana uchungu na huyu Yesu mpaka wanaleta na mawazo haya. Ni kwa sababu Bwana wa mavuno ameingia Malawi pia, anavuna mavuno yake. Lakini angalia wewe uliopo Tanzania, ambako ndio ofisi iko huko Tanzania, unajivuta. Ni wakati wa kuamka. Hebu kaa chini, angalia masoko mangapi Tanzania yapo ambao wewe askari wa Yesu unasema unampenda Yesu, unao uwezo wa kuyafikia. Tunampenda Yesu, tumvunie mavuno mengi. Mavuno haya tunayoyavuna sio yetu, ni ya Bwana, ni ya ufalme wake wa mbinguni, kwa sababu tuna uchungu na huyu Yesu akufa bure pale msalabani, akumwaga damu yake bure pale msalabani. Angalia wana wa adui wanavyompelekea baba yao mavuno mengi huko kuzimu. Kwa nini sisi tusisimame na kuupigania ufalme wa mbinguni? Jana nilipokea message, kuna mtu alinitumia message kasema, huwa nakuwa najiuliza sana hivi vitabu mnavyovigawa vilivyo vingi hivi, lakini badala ya kugawa hivi vitabu hivi, kwa nini msio hao watu badala ya kuwapa vitabu mnawapa Biblia? Kwa nini watu wapewe hivi vitabu vya wokovu wasipewe Biblia? Kwa sababu Biblia zina sheria za Mungu mule ndani, tutakuwa tumewasaidia hawa watu zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa unaona hata hili wazo alilopewa si Roho Mtakatifu aliyesema naye. Ni kwa jinsi gani adui anavyokasirika anavyoona mavuno mengi yanaingia ufalme wa mbinguni kwa wakati huu ulio mchache. Nafsi nyingi zinakombolewa zinaingia ufalme wa mbinguni kwa wakati huu mchache. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia mjibu. Kitabu hiki ni msaada tosha wa mavuno ya kumvunia Bwana kwa wakati huu mchache uliobaki. Biblia moja inauzwa si chini ya 25,000 kwenda juu. Umepata ya bei rahisi na yenyewe ni imefanywa kuwa agano jipya, la kale limeondolewa, labda 17,000 au 10,000, ambao ni nyingi sana. Hii unapata vitabu at least si chini ya 5 au 6. Nafsi 6 umezikomboa kwa nafsi moja Biblia. Lakini angalia hata huyu ukasema umpe Biblia, ni wangapi ambao wana Biblia ndani mwao? Hata kusoma Biblia ambayo ina vitabu 66 tu, mtu mpaka amemaliza miaka 80 hajaimaliza hata hiyo Biblia ambayo ina vitabu 66 tu hajamaliza. Na hapa tunaongelea parapanda inapigwa muda wote, mtu apate kutubu amrudie huyu Yesu. Lakini ukiangalia Biblia humo ndani hakuna sala ya toba ambayo itamsaidia huyu basi kwa huu muda mchache hata atubu, atengeneze jina yake lifutwe kuzimu, liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele.
Lakini hata hiyo Biblia mpaka mtu aisome yote ndio apate kujua sheria za huyu Mungu za ufalme wa mbinguni zinasemaje. Vitabu hivi vyote kama miaka 80 hawezi kumaliza kwa huu muda mchache. Je, atasoma hiyo Biblia amalize ajue hizi sheria? Lakini kitabu hiki kina sala ya toba ndani yake, kimemrahisishia huyu mvivu ambaye kusoma neno anakuwa hana muda au hana uwe wito au hana hamu ya kusoma neno. At least huyu unamsaidia. Ndio maana kina peji 20 tu, lakini kimebeba msingi wa neno. Na ndio maana kitabu hiki kina sala ya toba, kinamuongoza yoyote yule ambaye hata muda hana, lakini akapata kusali hii sala ya toba. Yamkini ana dakika moja mtu huyu anamaliza muda wake kuishi hapa duniani. Huoni kwamba umevuna nafsi imeingia ufalme wa mbinguni? Maana hakuna atakayeona mbingu pasipo kumkiri Yesu. Nafsi yake inakuwa imemkiri Yesu, ameingia ufalme wa mbinguni. Angalia, umempa Biblia ambayo hiyo Biblia haina hata sala ya kumuongoza, au umempa Biblia amesoma tu peji ya kwanza, amefunga hiyo Biblia, hajaishika tena, na parapanda inapigwa, mtu huyu amebaki duniani. Unakuwa umemsaidia nini? Hujamsaidia. Lakini kitabu hiki kina sala ya toba. Kitabu hiki kina habari za ufalme wa mbinguni, kinamsaidia huyu mtu kujua kumbe ufalme wa mbinguni upo. Kinamsaidia mtu kujua tunaishi maisha gani kwa wakati huu, nabii upi tunaoishi. Kitabu hiki kinamsaidia mtu kujua sheria za ufalme wa mbinguni. Kitabu hiki kinamsaidia mtu kujua aishi vipi maisha matakatifu baada ya kumpokea Yesu ili naye apate kunyakuliwa. Lakini zaidi ya yote, kitabu hiki kinamsaidia mtu kuweza kufunguliwa magonjwa na shida na vifungo mbalimbali alivyofungwa na adui. Ndio maana kuna maombi ndani. Kwa hiyo kitabu hiki mtu anapokishika ni kama ameshika Biblia nzima. Ndio maana kinaponya wengi, kinafungua wengi, kinavuna wengi, kinaleta wengi kwa Bwana. Kwa hiyo adui anahuzunika, anasema hivi, nifanyeje huyu mtu ili aache hii kazi ya Bwana anayoifanya, maana anapeleka mavuno mengi, yaani wengi wanaingia ufalme wa mbinguni. Tufanye nini? Tumshauri. Bwana akaniambia, mwambie angesoma hiki kitabu, majibu ya swali alilokuuliza angeyapata mwenyewe. Lakini kwa kuwa hajasoma hiki kitabu, mtumie soft copy, mwambie soma hiki kitabu na Roho wa Bwana atakufunua zaidi. Lakini soma na Luka 10 mstari wa 2, Roho wa Bwana atakuongezea zaidi kwamba tupo katika wakati gani tunaoishi, na hiyo Biblia itamsaidia mtu vipi kwa huu muda uliopo, kwa sababu utampa mtu Biblia lakini wengi wataitumia kama mapambo. Atasoma tu kamstari kamoja leo, mwezi ujao atasoma kamstari kamoja, lakini kitabu hiki mtu hata kwa siku 3 mpaka 4 au siku moja amemaliza. Huoni kama umemsaidia zaidi? Yesu anatupenda sana, na sisi tuonyeshe upendo kwake, tumletee mavuno mengi, tumtolee kupitia kujitoa kwetu. Bwana anapata mavuno, wengi wanaingia ufalme wake wa mbinguni. Sisi ni askari wake, ni mabalozi wake, ni watenda kazi wake. Tuwahubirie watu habari njema. Bwana anajua kabisa kwamba adui yupo duniani, na sisi watendakazi wake tunapita katikati yao tukiwa ni mfano wa kondoo anayepita katikati ya mbwa mwitu. Wana meno makali sawa, lakini tusiwaogope kwa sababu anayetulinda ni mkuu, ni mwenye nguvu. Hivyo hatupaswi kuogopa ufalme wa giza. Ufalme wa mbinguni umegarantii maisha yetu, umegarantii uhai wetu. Tunalindwa, mbingu inatutazama. Tunavyosambaza vitabu, darubini za ufalme wa mbinguni, kamera za ufalme wa mbinguni zinatutazama. Tumewekewa ulinzi. Tufanye kazi kwa kukimbia. Unaposikia ujumbe huu, angalia eneo unaloishi, angalia masoko yaliyopo, angalia minada iliyopo, angalia wale kondoo wa Bwana ambao wanatakiwa kufikiwa na wewe. Alafu kaa chini, tathmini.
Iwapo parapanda inapigwa leo, ni wangapi watakaonyakuliwa? Na iwapo ungepita katika maeneo hayo, huoni kwamba wengi wangeingia ufalme wa mbinguni? Ni kipindi cha mavuno sasa. Mavuno ni mengi. Bwana anasema wale watenda kazi wake wachache tuamke sasa, tufanye kazi kwa kukimbia, tulete mavuno mengi kwa kuwahubiria, kwa kuwapelekea vitabu, kwa kutoa sadaka, kujitolea. Maana angalia, kupitia kujitoa kwetu vitabu vinaprintiwa, nafsi nyingi, mavuno mengi yanavunwa, yanaingia ufalme wa mbinguni. Kupitia sadaka yako hii umemletea Bwana mavuno. Kupitia sadaka yako hii umejenga hazina yako ya mbinguni. Mungu akubariki sana wewe uliyesikia somo hili. Mungu akubariki sana wewe uliyesikia ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Bwana akuinue, Bwana akuongezee pale unapotoa kwa ajili yake na ufalme wa mbinguni, ili mavuno mengi yapate kufikiwa kupitia vitabu, wengi wapate kuvunwa. Tunaomba tuendelee kujiandikisha miji ambayo vitabu havijatumwa, ili hata huko nuru ya Bwana, Bwana wa mavuno apite hata huko akavuna mavuno yake, ili wengi waingie ufalme wa mbinguni. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa wafalme, simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Ninakuinua juu kwa kuwa wastahili kuinuliwa. Asante Baba kwa neno la leo, asante kwa kusema nasi, asante kwa kuendelea kututia moyo watendakazi wako, askari wako. Asante, tunakushukuru Baba. Ninamuinua kila mmoja mmoja, naongeza nguvu ya kukimbia katika miguu yao, naongeza utayari wa kupeleka injili iliyo safi, wapeleke injili yako, wakupeleke wewe Bwana maeneo ambayo mikusanyiko ya watu iko mingi, ili wengi mavuno mengi yakapate kuvunwa, wengi wakapate kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Sante Baba. Rabo shanta rapa sarabo shanda rikorobo sanda rapa ntarakopo siribo shanda rapa rabo sente rikorobo shanda rabondo rasanda rabo shente. Ninawainua juu, ninawainua Baba, nainua mioyo yao, nainua utayari, nainua kiu ya kuendelea kusaka mavuno mengi, nang'oa roho zote za uchovu ndani yao, roho za kukata tamaa nazing'oa ndani yao na kuseta kuzimu katika jina la Yesu. Naachia nuru yako ikatawale na malaika wako watakatifu wakaende pamoja nao kila wanakopita kwa ajili ya kukusanya mavuno yako. Asante Bwana Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.